Sio ujuzi mkubwa, sio umaarufu mkubwa, sio afya kubwa nzuri ya kulinganisha watu kwamba unaweza kusimama kwenye TV ukasema bodybuilder huyu anaonekana ulimu wake, ukawa mshindi wa kwanza katika Mr Tanzania. Huna sifa ya namna hiyo, lakini unayo afya ya namna yake, lakini bado unashauriwa tafuta nguvu za ziada zitakazoongeza mtaji wa rasilimali yako na zitakaongeza mtaji wako wa kuasisi maendeleo yako kwenda mbele. Nini cha kufanya? Kwa hivyo tunashauriwa kuwa mkweli na mwaminifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na daima jitahidini kusema kweli. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza mambo yenu. Inawezekana mtaji ulionao ni mdogo, lakini ongeza mtaji wako, ongeza rasilimali ulionayo. Rasilimali yako ya kufanya maendeleo ni ndogo, ongeza rasilimali yako kwa ukweli. Kuwa mkweli. Ukiwa mkweli, Mwenyezi Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, ukweli utatengeneza mambo yenu. Wewe ongeza rasilimali ya mtaji wako katika ukweli, ongeza rasilimali yako ya kuwa mwaminifu na mwadilifu. Ongeza mtaji wa rasilimali yako ya kuwa mwadilifu na mwaminifu. Ukifikia watu wamekubali ya uaminifu na uadilifu wako, wanaweza kukuazima chochote, wanaweza kukufanya wakala wa chochote, wanaweza kukukopesha chochote, na alhamdulillah mtaji wako ulionao utaongezeka. Utaongezeka mtaji wako nini? Kwa sababu umeongeza thamani ya mtaji wako kwa kuongeza kitu kinachoitwa ukweli, watu wakakuamini maneno yako, wakaongeza uaminifu, watu wakaamini kufanya kazi na wewe. Na alhamdulillah, ukiaminiwa aminika. Hiyo ni njia bora ya kuongeza mtaji na rasilimali yako kuwa mkubwa zaidi na kuwa na chanzo kizuri cha kukupa maendeleo unayotaka kuyafanya katika maisha yako. Lakini kuwa mpole na mcheshi. Kuwa mpole na mcheshi. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika vitu vinavyoongeza rasilimali za mtaji wa mwanadamu katika maisha yake, Mtume Muhammad anasema hivi, minal islam, ni katika tabia za Kiislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, watafu amman jahila alaika, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Mambo haya mawili, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, huu ni mtaji mkubwa sana unaongezeka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi za wanadamu zimejengeka kuwapenda wanaozifanyia vizuri. Ukimpa aliyekunyima, maana yake umempa deni mtu huyo. Ni kwamba kama kuna jambo unalihitaji kutoka kwake, utalipata kwa urahisi sana, kwa sababu ulimpa wakati yeye amekunyima. Kwa hivyo ukarimu huu, wema huu unaongeza thamani ya mtaji wako ambayo ndio rasilimali unayoitegemea kusonga mbele. Watafu amman jahila alaika, msamehe aliyokufanyia jambo la kijinga. Upole huu, ukarimu huu, uungwana huu utakuongezea thamani ya mtaji wako ambao wewe unauhitaji katika kufanya maendeleo ya maisha yako. Tumia njia hizo alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sehemu ya kuongeza mtaji wa rasilimali yako katika maisha. Nikizungumza mtaji, ndugu zangu Waislamu, sizungumzi watu wawe na fedha, sizungumzi